Kwa kweli unyanyasaji wa kijinsia huku ni mwingi. Kwa miaka hii sasa ndio inapungua pungua, lakini pale tulipokuwa tunaanza kwa kweli kuna unyanyasaji mkubwa sana. Kuna ukatili wa vipigo, unyanyasaji wa kijinsia haswa ulioingia kwenye ukatili wa kingono na haswa na mambo mengine ya utumikishaji wa watoto, utumikishaji wa nani, ajira za utotoni hizi tulishughulika nazo sana. Kuna kesi zinazokwenda mara kwa mara ukiziangalia ni zile ambazo zinapita kwenye kamati, tukakaa tukazishindwa, tukazitransfer kuelekea ustawi, alafu zikaenda mpaka mahakamani, zinapita zinafanikiwa vizuri. Lakini kesi ambayo utaipeleka kwenye kamati tu alafu ikaenda baraza, ukatoka hapo ukaipeleka polisi, huenda ikakwama pale kwenye dawati. Nini kinafanyika sasa? Kinachofanyika, zile sheria wananchi kutoa ushirikiano ni ngumu sana. Mara kwa mara wanapenda kukaa pembeni na kuambizana kwamba tuyamalize. Huku ndio kunatokea vikao vya aina nyingine na kushikilia na wazee wanaoaminiwa na zile familia zile, wanatoa ushauri wa nini kifanyike kwa wakati ule ili wasifike polisi tena kuendelea na kesi. Basi kesi zingine tunazishindwa kwa namna hiyo, mpaka yani nazianza vizuri, lakini zinakuja kumalizwa katika hali ya ushiriki wa mila na desturi nyumbani. Watoto hawaminywi. Watoto hawaminywi. Nikisema hivyo tunatumiaga demokrasia inayotakiwa. Kama ni mwanamke basi atapewa mwanamke mwenzie, kwa sababu tuna kundi kubwa, akae kwa zile nani stadi tulizofundishwa za kuongea na mtoto. Mtoto kuna vitu ukivitumia anaongea kabisa. Majuzi juzi nilikuwa na mtoto ambaye ameponzwa na dada yake. Nikisema ameponzwa, yeye na mwanamume ameishi naye, hakumuoa, isipokuwa wameishi tu wakapata mtoto, japo wamekaa miaka 4, hawakufanya ndoa hizo za kisheria za kidini au nini, wao wenyewe kufanya maamuzi. Sasa huyu mtoto wao wamewekeana masharti magumu. Yule baba anamtaka huyu mtoto kila mara apeleke ofisini kwake akaongee naye, kumbe ana mwanamke mwingine anamuogopa asijue hii ndoa hii ya nje hapa. Kwa hiyo katika kupeleka peleka mtoto huko ofisini, mama yule kuna siku alishindwa, akamtumia mdogo wake mwenye umri wa miaka 16, mpeleke mtoto kwa shemeji yako akacheze. Basi kwenda kule akabadilikiwa ule mtoto sasa, akawekwa sana pale, akapewa juisi, matokeo yake akapakiwa kwenye gari kupelekwa kwenye gesti. Yule baba ana biashara za gesti. Shemeji, mbona unanipitisha hapa nyumbani? Akamwambia, wewe twende, una wasiwasi gani? Mimi niko na gari nakurudisha huku nyumbani. Basi kwenda kule, alipolala kule usiku, alilala kule kule. Kule kule vitendo alivyomfanyia ni hivyo. Huyu dada huko akastuka, mpigia simu yule mzazi mwenzie, bwana, mbona mdogo wangu harudi? Kabla hajapokea sasa akawa anamlaumu, mbona wewe unambana mtoto, lala vizuri. Yaani viashiria vilionyesha kwamba wapo kitanda kimoja. Kwa hiyo asubuhi aliporudi mimi ndio nikapata hizo habari. Nikakaa naye pembeni, yule kijana akasema kweli yule bwana alinishughulikia katika hali nisiyoipenda, na mimi niliogopa, ni usiku mkubwa alafu mbali kule. Asubuhi akanipa 7,000 nauli, na huyu alisababisha makubwa kwenye familia, kwa sababu dada alipokuja kupata habari hizi alimpiga sana mwenzie, mpaka tulipompa elimu ndo akajua kwamba kweli amefanyiwa vitendo asivyovipenda yule mama. Basi tunaye kesi hiyo sasa hivi tunaendelea naye kwa ustawi na tunaisindikiza mpaka mama ustawi atapoitoa hapo kuelekea kwenye sehemu zingine.
Yaani tunavyosema kwamba siwezi kutoa ile asilimia kabisa labda, lakini bado lipo. Kwa sababu unakuta kwa taratibu za kata ya Kitunda, yani asilimia kubwa ya kabila lililopo ni la Wakurya. Na mwanamke akishaolewa kuna mahari yanayotolewa, ng'ombe, sijui nini vile vitu. Kwa hiyo akiolewa akifika kule, hata kama mwanamume anampiga, mwanamke anaogopa kurudi kwa wazazi, kwa sababu pindi atakaporudi inabidi yale mahari yaliyotolewa yarudishwe. Kwa hiyo hata ukimuelimisha, ukimwambia bwana, kwa ulivyofikia inatakiwa wewe usalimike kwa maisha yako, ukae pembeni. Anasema nikirudi kwa wazazi hawatanipokea kwa sababu mahari lazima irudishwe kwa mume wangu. Unaona hapo pia kunakuwa na tatizo. Kwa hiyo inakuwa pia ni changamoto nyingine ambayo inaibuka, lakini kwenye swala la wanawake kupiga bado ni kubwa kwa kata ya Kitunda.
Sawa, labda ungetuambia sasa kuhusiana na suala la hizi kesi, labda mkishazipokea nyingi huwa zinakwenda labda zinafika ustawi wa jamii na wewe unahusika pia, mtuambie kwamba je, haki huwa inapatikana kwa wakati kama ambavyo inatakiwa?
Zikifika yani kwenye kata yetu pia tuna ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunampelekea hizi kesi ambazo zile za ndoa anasuluhisha. Na tukiona bado inakuwa ngumu, tuna baraza la kata Ambapo mwenyekiti wa baraza pia ni mjumbe kwenye kamati yetu ya MTAKUWA. Kwa hiyo naye zinaingia kule wanazifanyia. Ikishindikana basi zile kesi ambazo zimekuwa haziwezekani kwenye hizi ngazi zote mbili, anaweza akaamua akaenda wilayani ili apate zaidi haki yake, au tunaipeleka mahakamani.
Sawa. Na suala la watoto, je, watoto huwa wanapewa kusikilizwa au wanaminywa na wazazi wasiweze kuzungumza? Au labda hizi kesi ambazo za vipigo za nini zinapofika kwenu huwa inafikia hatua zikageuka, labda mwanamke akarudi nyuma kwa ushauri wa watu wengine?
Inafika mahali anarudi, kwa sababu kuna kesi nyingine kama vile mtoto anapigwa. Unakuta mtoto huyo amepigwa labda na baba. Mfano kesi kama unakuta baba anapiga mabinti zake, hataki wasome. Kwa hiyo unakuta mama yeye anatetea. Kwa hiyo kuna kesi kama mfano tu ya juzi mwezi wa 3 tulikuwa tunayo, baba hataki mabinti waende shule sekondari, lakini mama anataka. Kwa hiyo alichofanya aliwapeleka mabinti kituo cha polisi. Kwa hiyo yule binti wakasimama wakatetea, tukaenda shuleni, lakini tukaona yale mazingira watoto kurudi nyumbani kwamba wataendelea kukaa kwenye mazingira yale yale, bado ufaulu wao utashuka. Kwa hiyo tunachokifanya tunawahamisha, tunawapeleka shule ambazo watakuwa wanalala wanasoma. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu ambapo mama anasimama anatetea binti ili asome. Na kuna sehemu nyingine unakuta sasa ile uoga wa mwanamke anaona kwamba nikitetea baba ataona kwamba mimi niko kinyume.
Kwa muda mrefu shirika la CDF limekuwa likishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo ubalozi wa Uholanzi hapa nchini katika kuhakikisha kwamba tunapinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika kata ya Kitunda. Na hususani sasa hivi wametuwezesha kwa ajili ya kuwapa mafunzo kamati hii, lakini pia kuwawezesha sasa kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kuratibiwa kwa pamoja. La kubwa ni upatikanaji wa haki. Inavyoonekana ni kwamba jamii imeshapata elimu na elimu hii imetolewa na wadau mbalimbali ikiwemo sisi wenyewe CDF, lakini serikali na viongozi wa dini na wadau mbalimbali wameweka nguvu kubwa sana katika kutoa elimu kwa jamii juu ya kuepukana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini tumeona bado kuna changamoto kubwa sana katika swala la upatikanaji wa haki, kwamba watu wameshapata taarifa kwamba ni wapi watoe taarifa wanapofanyiwa ukatili. Hata watoto wenyewe tumeona kuna mifano kabisa halisi ya watoto ambao namna ambavyo watoto wamekuwa tayari hata kutoa ripoti, lakini swala la upatikanaji wa haki, hizi taarifa zinapotolewa kwenye vile vyombo vinavyohusika limekuwa bado ni changamoto. Na changamoto hizi zimegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna changamoto ambazo ziko katika hatua ya kiutendaji, lakini changamoto nyingine ni katika ngazi ya jamii. Kwa mfano wadau wameweka wazi kwamba kuna wakati wanazifuatilia hizi kesi, lakini wale wenyewe waathirika wanakataa kutoa ushirikiano, kwa hiyo kesi inashindwa kwenda mbele. Au jamii pia haijaelimika vya kutosha juu ya masuala ya kutunza ushahidi. Kuna kesi ambazo zinahitaji kutunza ushahidi ili basi ziweze kwenda mbele na kuchukuliwa hatua, lakini kumeonekana pia na hiyo changamoto kwamba jamii bado haina uelewa wa kutosha namna gani ya kutunza ushahidi, na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa waathirika wa masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kupoteza haki zao. Lakini pia kumekuwepo na masuala ya kimfumo ambayo pia hayatoi mrejesho kwa watu pale ambapo wanatoa taarifa za ukatili, wanakuwa wanafuatilia, wanaambiwa inashughulikiwa, inashughulikiwa. Lakini pia imeonekana kuna gap katika mifumo kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo na mojawapo ya malengo ya kamati ambayo tumejiwekea ni kuangalia ni jinsi gani sasa hawa watendaji wanaweza kufanya kazi kwa pamoja au kuratibu kazi zao kwa pamoja katika kushughulikia hili swala la ukatili. Tunaangalia ni jinsi gani polisi anaweza kuwasiliana kwa karibu na daktari, anaweza kuwasiliana kwa karibu na afisa ustawi ili kumsaidia kwa haraka huyu mtoto ambaye amefanyiwa ukatili anaweza kupatiwa haki zake kwa wakati. Kwa hiyo kama kamati kuanzia kabisa ngazi ya chini tunaamini kwamba tutakapoweza kuweka uratibu mzuri kuanzia ngazi ya chini, basi ina maana hata huko katika ngazi nyingine uratibu utakuwa ni mzuri na waathirika wa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto wanaweza kupata haki zao kwa wakati na tutaweza kabisa kutokomeza hivi vitendo kwenye jamii yetu.